Joka. Joka. Oa baba Jedani.
Oh.
Vipi mzee wangu?
Fresh na.
Mbona hivi?
Haielezeki ndugu yangu.
Haielezeki vipi yani? Nini shida mpaka haielezeki?
Kasoro tu ndogo ndogo, mitihani midogo midogo hii nayo.
Sasa hizo kasoro si ndo alizoumbiwa binadamu mzee wangu, kasoro. Kasoro unataka pe nani? Kasoro anazo binadamu. Hata wanyama wana kasoro zao, wadudu wana kasoro zao. Ila sasa ndo kuzijua inakuwa changamoto. Sijui unanielewa? Ila binadamu kasoro ndogo ndogo, changamoto ndogo ndogo ndo za kwetu. Changamoto kasoro kaambiwa binadamu. Shida nini?
Mimi naelewa hizo changamoto zote ameumbiwa binadamu, lakini kuna changamoto nyingine nanga ujue unavyopitia. Anadeo mwenyewe roho yako yani unaona da. Yani too much yani. Yani kwa sababu umeona sasa anza kusema mambo ya ujala sasa, umeona sasa.
Ujala ni unachika.
Tulia basi nanga. Huko kote tunaenda basi.
Yaani ujue kuna vitu ujue kikawaida kabisa unaona kabisa hapa moja kwa moja. Point inakuwa mtu ajala, kaachana na mpenzi wake ndo mambo yanakuwaga hivi. Ndio maana nataka nijue hizo kasoro gani, shida nini?
Yaani mwanangu wewe nanga wewe unapendaga kuongea ni kama unakurupuka, sijui umewaka nini? Usha boost najua ile.
Naona mtu ukiongea kidogo watu wanakuambia pombe, ukiongea kidogo wanakuambia pombe. Haya. Mimi nakuuliza kitu na maana yangu mimi.
Hamna.
Maana nakuona umekaa tu umeinama ndugu yangu, uelewe mwisho wake jiti likuangukie ili.
Basi fine.
Shida nini?
Wewe lijiti lote kubwa linaangukaje?
Kwani una changamoto gani? Mpaka umekaa hapo umetuliza hivyo banda lako hilo, yani ueleweki, mwisho wake bongo lenyewe hilo nalo li expire bure. Kwa sababu ujue kichwa ukiforce akili kuwaza pasipo kuwa na uwezo wake, yani unatumia muda mwingi kufikiria kitu ambacho ubongo unachoka. Unaweza ukawa unachanganua vitu vikubwa kiasi kwamba ubongo unaumia. Sijui unaelewa, unatakiwa uwaze low capacity. Waza kawaida. Kama wanavyosema kunywa kwa afya yako.
Sasa kama mimi.
Kwa hiyo unatakiwa uwaze kwa afya yako. Usiwaze sana vitu vingi vikakuumiza kichwa.
Sasa nanga.
Utaharibu ubongo.
Nanga wewe unavyosema sijui niwaze kwa vipi, si ndio hapa umenikuta nje nimetulia, si nimewaza, sijawaza ndani kwa sababu ningewaza ndani si ningetumia hata hasira ningefanya chochote.
Unavyowaza hivyo. Umeona hivyo? Umeona? Umeona hivyo unavyowaza? Umeona hivyo unavyowaza? Ndio unaponyanyuka hapo unaenda kuchukua petroli unachoma nyumba.
Wewe subutu.
Unachukua kamba unaning'inia mti mkubwa huu. Oh. Hey, we haya.
Yaani msikia, yani situation ambayo nimekutana nayo haiwezi kunipelekea mimi nikachoma nyumba yangu.
Situation gani?
Wewe nyumba ulisi ni chome wakati wewe subutu, bibi mwenyewe si atanipa laana we.
Basi pole mwanangu. Haina noma, pole. Hivyo vitu vinakuwa vya kawaida, pole. Hamna namna, pole sana. Pole tu mwanangu, kwa sababu kama changamoto zinakukuta na mtu unakuwa jinsi ya kutatua inakuwa changamoto, basi hiyo inakuwa changamoto plus changamoto. Pole mwanangu. Pole sana mzee wangu. Sema wanaume wameumbiwa mateso, wanaume wameumbiwa matatizo, wanaume wameumbiwa shida. Na shida ni ya mwanaume. Yaani kuna vitu mwanaume anakutana navyo, binadamu mwingine sidhani kama anaweza kukutana navyo. Wanawake hawezi kukutana navyo, vitu lazima akutane navyo mwanaume. Pole mwanangu. Pole, huo ndo wanaume. Ukisikia kiume pesa ndo hiyo. Pole sana mwanangu.
Sikia basi.
Hizo changamoto, pole mwanangu, hizo changamoto za kawaida sana.
Oi, oa nanga. Yaani unajua unavyonipa pole mshikaji wangu, yani pole yako yani kama ile pole fulani hivi kama kuna kitu kikubwa kimenitokea.
Hamna, pole tu mwanangu. Ukishamkutani ukimuona mtu mzima mama ameshika tamaa mbele za watu, ujue kuna jambo. Pole mwanangu. Pole sana Joko.
Oa pole mvua rafiki yangu ndo nini kama vigelegele rafiki yangu. Sasa pole gani kama hivyo? Wewe unajua situation gani ulikutana nayo? Nisikilize nikwambie mwanangu. Unajua mimi nimekaa hapo umenikuta nimelola hapo unaniita, sio kwamba sikukusikia mwana. Au vipi?
Mimi najua, ngoja nikwambie kitu.
Nikusikia lakini nikaa mzito kwa sababu
Mimi najua, mimi mtu mzima, kuna vitu nikiona najua hiki hakiko sawa, hiki hakiko sawa. Pole we mwanaume, kaza, pole. Pole mwanangu.
Nisikilize kwanza basi sasa.
Pole sana.
Mbona pole mvua sasa?
Pole sana. Sababu ujue usipokubaliana na changamoto.
Nisikilize basi. Wewe unajua hilo tatizo?
Ndio maana nakwambiaje, changamoto ni kuzipokea na kuangalia jinsi gani unazitatua. Pole. Kwa sababu mpaka Mungu anakupa wewe tatizo, Mungu mwenyewe ana sababu, anaona kabisa kwamba kiumbe changu hiki mpaka nimekipa jaribio hili analimudu, unaliweza. Pole.
Lakini ukikaa
Oh, asikiliza bwana Nanga bwana, usitaki kunichanganya bwana.
na umeona kama hivyo, unaona kama hivyo una panic.
Mbona pole kibao sasa?
Umeona hivyo ukiwa una panic.
Ehe.
Ukiwa una panic kama hivyo, unaelekea kulitatua jambo.
Nisikilize.
Pole sana.
Nisikilize mimi basi. Sio unanipa pole kibao utafikiri unanigia vyakula tofauti tofauti bwana Nanga bwana. Wewe umeboost ujue mchana wewe. Ndio maana mimi nakuelekeza hivi, nisikilize mimi. Wewe unajua situation gani ilonikuta nani Nanga, unaniambia tu pole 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 pole.
Pole mwanangu, pole sana, pole.
Mimi nimefiwa.
Pole sana mwanangu, pole sana.
Ujapo upo mtaani Nanga. Nanga upo mtaani.
Umeona? Haya.
Mimi nakwambia upo mtaani.
Ukiona
Umenikuta na stress zangu, hujui na stress gani nataka nikwambie, unaanza pole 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 pole.
umesikia joka, ukiona inafikia stage hutaki kumuelewa mtu.
Mimi nimefiwa.
Ukiona inafikia stage unataka mlumbane na watu wako wa karibu, hiyo hali mbaya. Pole, watafuta nini?
Natafuta nini? Wewe si unaongea? Endelea kuongea, natafuta nini vipi wanakuhusu?
Pole pole. Ukishaona ya sasa
Oh, Nanga umesikia? Sikia kwanza. Sikia kwanza mwanangu.
hapo sasa ukiwa kama ndani hapo sasa ndio unajikuta unajizuru, unatafuta kisu, unatafuta kamba, unatakiwa ukutane na watu, ukae chini na watu mzungumze.
Ah, sikia. Ehe. Ehe. Ah.
Unaona kama mimi hapa tunavyokaa, tunavyozungumza, unatoa ile kitu kichafu, unatoa shetani mbaya.
Oh, Nanga sepa baridi, sepa mtaani kwangu. Wewe niache mimi mwenyewe na maisha yangu.
Pole la. Umeona sasa hiyo
Poa pole, si nimeshaisikia sasa, staki basi, staki hiyo pole. Pole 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 vipi sasa?
jamani.
Staki.
Lakini ukiona inafikia stage unakataa kabisa watu wako wa karibu, hiyo hatua mbaya, hiyo hatua mbaya kabisa kabisa.
Ah.
Wewe unatakiwa ukubaliane.
Oh, Nanga nakupiga kipepsi ujue mwanangu. Ujue we ndugu yangu, lakini sasa tunapofikia kwa hili jambo tutakuja kuzinguana.
Mimi na
Tutakuja kuzinguana. Baridi wewe ulikuwa unaenda wapi?
mimi kwa napandisha tu hivi juu.
Pandisha basi unakopandisha. Wewe niache mimi na maisha yangu.
Sasa ukikaa hiyo
Oh, Nanga, da jamani we, da Nanga mbishi kinoma, naona kupiga vitofali ujue Nanga.
ukiwa na stress yoyote, kama unasikia
Nanga.
Yesu.